Nduru sawa sawa. So ladies and gentlemen, kuna hii kitu watu wanafanya siku hizi. People are running away from accountability when it comes to relationships. Siku hizi kuna levels, kuna marriage, kuna dating, kuna friends with benefits, eh? Alafu sasa sijui kuna ile tu yani mshtuko ile chapika chapika endeza, yani watu wanachapa tu kama imeenda. Kuna one night stands. Sasa kuna watu wamekuwa wakifanya mambo ya, and let me tell you, friends with benefits is the most unrealistic part of a relationship. One of you must always catch your feelings. Wacha nikwambie. Hakuna tu kama friends with benefits. One of you must always have emotions. Hey. Sasa kuna msapa ameniandikia jamaa anaitwa Lewis. Ah, Lewis ananiambia yeye amechoka bana. Ananiambia yeye bana amegonga hii kitu mpaka hii kitu imeanza amefinya avocado mpaka avocado imeanza kukatch my emotions. Mbegu imeanza kufura. Yeah. Hebu let's call the guy. Let's get to know what is happening ndani ya Ukiachwa Achika ndani ya chemba. Twende kazi. Right.
Hello.
Hello. Hello.
Yeah, ni nani? Yeah, hello.
Habari yako?
Mzuri sana.
Uko sawa?
Niko fiti.
Nakuongelesha ukiwa wapi baba?
Niko pande za Embu.
Oh, naongea na Lewis. Ah, Lewis, habari ya leo baba.
Poa sana.
Uko university, uko biashara, wewe unafanya kazi gani?
Niko university.
University unafanya course gani?
Nafanya film and marketing.
Film and marketing. Kwa hivyo una shoot alafu na market wewe mwenyewe.
Manze.
Asante sana baba. Mimi naitwa Dr. Ofweneke.
Aha.
Na kupigia kutoka Radio 47 ndani ya chemba.
Yeah. Aha.
Na uliniandikia SMS, umeniandikia WhatsApp kwenye 0719739487 ndani Ukiachwa Achika, na kuna bro unasema kuna mtu ndaa kuacha.
Yeah.
Ni nini mbaya Lewis? What is the problem?
Manze ni vile napitia vitu mob naona life ni kind go round.
Unapitia nini kwani?
Ma challenges tu za life plus naona nikaa ni juu ya dem.
Haya. Hebu niambie what is happening? Talk to me.
Manze nimekuwa napitia naona huyu dem tuna try ku move together lakini yeye ni kama pia ana try kuniacha lakini hataki kuniacha, ananipenda lakini mi mapenzi nikaa ilinikataa.
Ni nini inafanyika na huyo dem kwanza? What is happening? Mko kampo the same?
Hapana, yeye yako campus different, ako MKU.
Ako MKU. Haya, kumbe ni mtu wetu. Haya. So what is happening? Nipatie now the real story. What is happening?
Nimekuwa na mcheki cheki naona ni kama ananicheat, so siwezi mu approach nimwambie unanicheat juu amekuwa anapata pata pesa.
Hey.
Amekuwa ananunua nunua vitu mob mob na shanga natoa wapi, ananiletea sijui maflowers, manguo hadi boxer.
Ni nini hizo anabuy? Ni nini hizo anabuy? Boxer. Kwani anavaanga boxer? Wasichana wa siku hizi mna tabia mbaya.
Si ananibaia.
Anakubaia? Oh, unasema anakubaia boxer wewe na sio umempatia pesa?
Sasa sijui place anatoa pesa.
Na umemuuliza, maybe ameanza biashara anauza nduma.
Yeah, nimekuwa namuuliza ananiambia aki babe, si unajua tu ni kutafuta. Sasa mi nitashindianga babe kila wakati.
So wewe unashuku nini? Nini nakwambia? Akili yako inakwambia ni nini inafanyika?
Mi naona ni kama ananicheat. Alafu kuna message fulani alipata juzi. Saa hiyo ndio imekuwa inani hunt.
Ni nini ulipata? Hiyo message ni gani?
Ile tu ameitwa Boo. Sana muuliza huyu ni nani, ananiambia ati ni best friend yake anamuita Boo.
Best friend anamwita boo.
Ati
Bro, mimi naweza kuwa baboon. Naweza kuwa ni short form ya baboon. Wewe pia una overreact.
hapana. Ofweneke, unajua siku hizi dunia imechange.
Imebadilika ukweli. Kama wewe ni mdogo wangu na unasema imebadilika, na mimi niliona imebadilika kitambo.
Alafu unajua sasa hii si first attempt yangu kuachana na dem, so nime experience such things.
So wewe hebu nikuulize, ilikuwa ni relationship yenyewe ama ni kwa SMS umeniambia ni friends with benefits?
Tulikuwa friends with benefit but mi nilikuwa nimeanza kuwa attached kwake.
Kwa hivyo ulikuwa umeanza kupata emotions. We, agreement ilikuwa ni nini Lewis?
Nilikuwa mi nadai kumwacha.
Basi sasa wewe umecatch emotions unataka kumwacha.
Si juu nimekuwa napitia tu vitu mob naona nikaa ananicheat vitu kaa hizo, alafu yeye anaenda klabu.
Anapiga tu mapicha alafu vitu amevaa hata si decent.
Na hii conversation umejaribu kuongea naye?
Nimetry lakini ameniweza manze.
Amekwambia yeye shauri, amekwambia wewe shauri zako.
Ananiambia yeye tu yeye amezoea hivyo. So mi sijui kama mi siwezi mchange.
Mmekuwa mkiligidish for how long?
Say it's like for one year.
One year mmekuwa tu mkihafiana, mnafinyana kufinyana.
Lakini sasa nimechoka manze.
Mara ya mwisho ukiteremshwa bendera ilikuwa when?
3 weeks ago.
3 weeks ago. Ni wewe uliomba ama ulipatiwa tu?
Sasa unajua mimi ni mwanaume siwezi kosa kuomba, niliomba tu.
Uliomba? Ulistruggle sana?
Ama kustruggle nao hakuna kustruggle, si kaa kitambo.
Unasema ilibidi negotiation before akupatie.
Kulikuwa na negotiation lakini si ile much, as in tumezoeana, so hakuna ile negotiation mob, ni ile tu.
But you're saying something changed.
Yeah?
But unasema kuna kitu ilikuwa imebadilika.
Obvious. Hata game yenyewe si the same as vile tulikuwa tumezoea.
Haya. So unataka utaki kusolve story, unataka nimwambie aachike?
Sijui kama naweza ongea naye saa hii, lakini ikibidi ni sawa tu.
Mimi nataka uniambie before ni mcall, nataka uniambie kenye unataka Lewi. Ni unataka tu muachane kabisa ama what do you want?
Mi nataka tu achange, arudi vile alikuwa kitambo, arudi into fresh.
Kwa hivyo utaki kumwacha. Sasa wewe na hii ni kiacha achika. You have to call me when you are sure.
Mi nitamwacha, acha nimwache tu. Lakini unajua ile ukiwa umezoea kitu moja, utamu moja ya asali, hauwezi iacha.
Si maybe pia alizoea yako akaanza kunini? Akaanza kutafuta asali nyingine. Maybe dudu yako imekataa.
Ai, na vile amekuwa anasema mi ndio the one man.
Maybe anasema hivyo, maybe wewe ni 1 minute man. Hivyo ndio alikuwa anamaanisha. Maybe unachemsha mayai huko.
Hapana.
So now Lewis, hii ni ukiachwa achika.
Lakini hata yeah.
So I need to tell me. You need to make up your mind.
Yeah.
Because clearly kama kuna pesa analeta na kuna pesa inapatikana na sio unampatia, that means there's somebody else. I don't want to lie to you. Tuanzie kwanza hapo. So when I'm calling her, so ni kuacha achike, nimwambie achike ama you want to solve issues?
Yeah, that's true. Mi nitamwacha, acha tu nimwache, acha tu ni focus na life yangu kwanza.
Hai, sawa ushasema. Kwa hivyo kaa on the line, wacha nimpigie. Na usikate simu, sawa sawa?
Ah, sawa. Sawa.
Na usiogope akianza kukusijua wewe unaanza kunini na tukianza kuongea naye na wewe ufungue roho.
Sawa. Naweza ongea akiongea?
Unaweza ndakwambia, ndakuita tu jina lakini usikate simu.
Sawa. Haya.
Ndakwambia na ufungue roho. Mimi sitaki hapa wanaume wa kugoagoa.
Okay.
Unatoa roho yako unafungua kama ni kupashana pashana. Hii ndio conversation yenu ya mwisho.
Haina shida. Haya.
Haya, wacha unaambia anaitwa nani Ima?
Ni Ima.
Haya, wacha tupige Ima ni Immaculate. Oh, haya. Acha tupigie hawa. Ni kwa vile ni FWB. Sasa kumbe hata ilikuwa relationship moja ilianza emotions. Alafu tulia kama kwa duvet, toka kwa duvet. Hiyo duvet inagwara mouthpiece ya simu.
Hata niko nje ya shop.
Haya, kwa hivyo toka kwa karibu na hiyo duka basi. Umeenda kutafuta kakota. Haya, ndio hiyo Ima. Achukue kwani anasomea kat. Ayai.
Hello.
Ima.
Mm.
Ima sasa mami.
Poa.
Sasa babe.
Poa.
Uko sawa?
Eh.
Mbona nakupigia na namba nyingine uchukui? Nimekupigia na namba, imebidi nikupigie na namba nyingine uchukui namba yangu.
Sishikangi call mpya.
Basi nimecall namba yangu normal. Na wewe uchukui. Si mimi tulikutana Dunda nikakwambia niko campus ya Thika ya MKU.
Oh, sorry. Ate?
Si tulikutana nikakwambia niko campus ya Thika MKU ama uko save number? Na tulikutana Quiver.
Oh. Oh, sorry.
Oh, kwa hivyo ulikutana na hey, my God. We Ima, huyu ni Dr. Ofweneke kutoka Radio 47 Chamber.
Aha.
Ni nani wewe ulikutana naye kabla tuendelee? Kwa hivyo kuna mse ulikutana naye. Kumbe ulikuwa kweva, eh? Eh?
We
Haki wasichana wa siku hizi. Now Emma, how are you?
good.
I'm sorry nimekupigia late mami, but it's kwa sababu kuna information niko nayo hapa kwa meza yangu.
Mm.
Umeripotiwa hapa kwa chemba kwa mwenyekiti.
Mhm.
Na kuna story fulani hapa, kuna jamaa, unajua jamaa anaitwa Lewis?
Leviski.
Eh?
Eh.
Unamuitanga Lewinsky. Hey. So kuna jamaa hapa anaitwa Lewis, eh? Are you guys dating? Are you dating?
Ah, eh.
Au umefikiria? Are you dating ama mko FWB?
Yote.
Eh?
Yote.
Nyinyi ni yote.
Mm.
Nyinyi ni mabeshte wa kuduiana tu.
Mm.
So amdate, hakuna kudate officially. Ni wakati mtu mmoja akisikia moto imepanda, mwingine moto imepanda, mnapigana masimu.
Yeah. Kinda.
Kinda.
Mm.
Lakini nikuulize, hii between the two of us, eh, ni mimi na wewe tu tuko hapa, eh? Kuna mse mwingine mahali?
Eh.
Na uniambie ukweli.
Z.
Uko sure?
Mm.
Umekuwa ukitoa wapi pesa mam? Nasikia umekuwa na dosa hiyo, nasikia uko na dosa sana na si Lewis amekupatia.
Ah, hakuna sini zangu, sinafanya job.
Unafanya job wapi? Ni job gani ulipata yenye hata Lewis ajui? Mbona hiyo job ni siri?
Anajua.
Niambia ajui penye unapata do.
Hebu muulize poa.
Eh? Anasema unambaya maboksa, unambaya food, wewe unabaya manguo mpya mpya, makeup, na anasema yeye anajua una do.
Ah. Mhm. Ndo iko.
Do iko.
Mm.
Uko sure kuna mtu mahali anakupatia do? Imani mimi na wewe niambie ukweli.
Zi, hakuna.
You're sure?
Yeah.
Hii job ulipata when?
Kitambo.
Kitambo lini na ajui? That's my problem. He does not know that you have a job.
Mbona jue penye napata pesa, si as long as tunatumia wote.
Kwa hivyo hutaki kumwambia penye unapata do?
Hey, it's not a must ajue.
Kwa hivyo ajui, unakubali ajui?
Zi, sijui kana anajua maybe.
No, ajui. That's why ameniambia ajui.
Ati ajui.
Anaambia ajui penye unapata do.
Ha, sawa basi.
Uko na mbaba?
Ati?
Uko na mbaba?
Mgani?
No, nauliza tu.
Na
There's no any other guy somewhere out there. It's Lewis.
mm.
Are you in love with Lewis?
Eh.
Okay. Lewis.
Mhm.
Yeah.
Haya, umesikia ndio hiyo Emma.
Eh, nimesikia kila kitu.
Wewe lakini wewe Lewis nikuulize, wewe unadataje dem na hujui kazi anafanya wewe?
Sasa unajua ukiwa more concerned sana dem ataona ni kama unatry kujua vitu mob kumuhusu na si poa.
But you guys are having sexual intercourse. You guys are munaligidish. You guys are sleeping together. I think it's only fair that you guys, okay, fine. Emma, unajua kila kitu juu ya Lewis?
Mhm. Kinda, not really. Si kila kitu, but eh.
Lewis, kuna kitu hujai ambia Emma?
Maybe hakuna, sidhani.
Uko sure?
Kitu tu naweza mwambia ni vile like siko poa, like sisikii poa, like vile umekuwa na act strange off late.
Mwambie ndio huyu hapo, mwambie.
Alafu plus umekuwa unapata do mob sasa hata nashangaa uko na pesa hata kuniliko na mimi ndio nafanya kazi mob kukuliko. Plus unashinda ukienda klabu like kila weekend, plus hatupati time enough yetu because sote tuko job, so unapata kuna time hatuko pamoja, so hiyo pia inakuwa challenge.
Imagine tete.
Kwani sifai kutafuta do?
But mi sijui place unatafuta do, hiyo ndio issue. Ungekuwa unaniambia like tufanye hii 1 1 2 na mi nakusaidia, ingekuwa much better kuliko like wewe tu unakuja na madoo nashangaa unanipeleka out na mi nafaa nikupeleke out.
Unajua kuna do zingine obvious penye natoa siwezi kuambia juu. Maybe it's kinda turn off, naweza kuambia uniache.
Hey.
Ima, ni kazi gani hiyo ni turn off?
Si hadi kuuza smoky.
Unauza smoky?
Sijasema hivyo, but yeah.
Ah, Ima, ni kazi gani unafanya embarrassing enye huko unataka ajue na kutetea?
Si ati nafanya kazi embarrassing. I'm just saying kuna job zingine zenye obvious huwezi ambia mtu wako unafanya like.
Eh. Lakini kuuza smoky si embarrassing, mimi napenda smoky.
But mbona ajue, mbona anataka kujua penye napata pesa?
Basi ni chali yako na wewe Lewis uongee, mimi nakuongelea.
Si ndio mi nafaa kujua because like mi ndio mwenye mali. Sasa kwani unataka nani mwingine ama uko na msee mwingine na uniambie?
Si.
Lakini mbona uko hivyo? Unajua kitu inaniumiza, hata nasikia vibaya, hata sasa nalia juu yako.
Wow.
Wewe usilia. Kilia utapata kiboko ya chairman, hakuna kulia.
Lakini manzee si poa, hufanyi poa.
Surely.
Unajua hapo huwezi ongea kila kitu juu unasikika, lakini huko nyuma nyuma unajua vitu unafanya.
Lakini mbona usikam home tuongee?
Unataka tena ikuwe makelele.
Yeye upiganga kelele.
Zii.
Yeye ni mtu wa kushout shout.
Unajua hata nimepewa notice na landlord.
Juu ya kelele.
Sasa juu ya mabishano, tunakuanga na mabishano like kila weekend juu yake tu ya kwenda sherehe.
Ni nini mbaya na hii sherehe Ima? Mbona huwezi tulia mam kila wakati uko sherehe?
Kwani kwenda sherehe ni vibaya?
Unaendanga sherehe mara ngapi in a week?
Weekends peke yake.
Weekends peke yake. Weekend ni lini na lini? Unajua Kenya tuko na maandamano, tuko na holidays, so weekend ni siku yoyote.
Saturday, Sunday, Friday maybe sometimes.
So hizo ni siku tatu.
But si zote, like zote. Si
Na unaenda
Lakini mbona unaendanga nao mabeshte wako na unajua vile mnavalianga vitu hata mtu hawezi kaa na wewe juu unavaa kitu hata mtu anaona ndani.
sometimes hadi tunaendanga na yeye.
wewe umaiona ndani Lewis?
Si ati nimewaiona, ni vile tu ni vitu si appropriate.
Na wewe unakuanga wapi? Na wewe Lewis unakuanga wapi yake enda na akienda huko kuvaa vitu zinaona ndani?
Si mimi nakuanga job like on Fridays mostly natokanga job usiku kabisa, so napatanga hakuna mtu kwa nyumba, so ananiambia ameboeka ameenda sherehe.
Hey. Alafu Ima, ukilala unalalanga kwa nani after dunda?
Si kwa mabeshte zangu.
So how do you know ukweli ni kwa mabeshe zako? Because ukweli ni useme na Lewis hutaki kuongea ukweli. The truth is Lewis anafikiria uko na mubaba mahali.
Ati mu baba.
Hey.
Ah, lol. We. Sina mbaba mimi.
Lakini mbona unaongea hivyo? Tuseme tu ukweli.
Si ni ukweli.
Lakini
Ushainipata?
hapana, shida ni pesa. Unakujanga na do mob like weekends, like we get so you get so much money, so mi sijuangi place unatoa.
Imani, kazi gani unafanya over the weekends?
Kuna njia mingi sana za kupata do.
Njia gani? Njia gani?
Mob.
Gani?
I can't show you my ways, lakini
Mbona you can't show us your ways? Aki, ya, aki wasichana wa siku hizi. So how do you know this is your boyfriend? Do you want to lose this man? Then say the truth.
no, I don't want.
Then sema ukweli. Unatoa wapi pesa?
Kwa wazazi.
Kwani wazazi wako wameanza kupatia pesa saa hii?
Hapana, si wananipanga kutoka kitambo.
Eh. Mbona chali yako anaanza kuona hizi pesa saa hii?
Juu nimeanza kuspend juzi.
Mi na feel, no, Ima, I don't trust you. To be honest, I don't trust you.
Why?
I feel like there's something you're hiding. I feel like there's something you're hiding, Ima. Na unatesa huyu kijana.
Vile anasema ndio anasemanga kila wakati. Mi hata nashangaa tutafanya aje.
Si ningekuwa na mbaba ningekuwa shajua.
Sababu ungekuwa ushamwambia, kama huwezi mwambia hizo vitu zingine utamwambia mbaba kweli?
Of course siwezi mwambia, lakini angekuwa shajua.
Eh. We Ima, hebu nikuulize swali mbili. Swali la kwanza, swali tatu, swali la kwanza. Unapenda Lewis ama hapana?
Nampenda.
Haya, number 2. Kazi unafanya uko na mubaba ama hauna mubaba?
Sina.
Swali la tatu, unaweza kuwa ni wale mademu wa massage and spa?
No.
You are sure?
Yeah.
Uko sure hii pesa kutoka kwa wazazi?
Mm.
So unaweza chukua Lewis ukamintroduce kwa wazazi?
Eh.
Mbona umefanya ehe?
Alafu niko na kitu moja, Ofweneke.
Hey.
Alikuwa ametextiwa bu. Hiyo bado hiyo ndio ilifanya hata nianze kumshuku.
Hiyo bu ni nani? Ima?
Kwani boo ni, you can call anyone boo. Siku hizi boo, be ni common.
Ni common. Ni common.
Eh.
Bube ni common.
Eh.
Haki Mungu shuka na usitumie helicopter. Ni common.
Si ndio?
So ni nani ulikuwa umeita bu?
Alikuwa childhood friend wangu
Chali yako kutoka kampo.
kutoka high school. Ati
Ni chali yako wa kampo.
Z alikuwa rafiki.
Hakuna kitu chote kati ya wewe na huyo chali.
Hakuna.
Huyo chali anastay wapi?
Karen.
Anastay Karen.
Mm.
Huyo chali anaishi Karen.
Mm.
Unasikia sasa?
Haya, Lewis wewe kwisha. Lewis, finally we have the truth.
Yeah.
Lewis, we have the truth.
Nilikwambia tu.
Lewis, we have the truth. Lewis, we have the truth.
Mi hata sijui nifanye.
Oh, Ima. Ima. Aya, amepotea.
Imagine sasa, angalia.
Oh. Lewis, we have the truth. Dem amekuwa na do. Huyo chali alikuwa anaitwa Bu.
Imagine.
Na huyo chali anaishi Karen.
Imagine.
Bro, hakuna mtu ana pesa aishi. Mimi naishi Karen. Karen hakuna mtu maskini.
Okay.
Na usijaribu kulia.
Sasa unataka nifanye aje?
Usijaribu kulia, be a man. Wacha mimi nikulilie. Relax, relax, relax. Relax. Relax.
Sawa Ofweneke.
Tulia. Tulia. Hizi vitu zinafanyikanga bro. Tulia.
Nifanye aje Ofweneke?
Fanya hivi eh? First of all, I need you to cool down. Hiyo ni kitu ya kwanza. Nataka urelax. Tulia.
Yeah.
After this, wacha nicheze muziki nikirudi. Listen on the show. I will tell you exactly what to do.
Okay.
But I need you now to relax. Don't call her. Usiende kukunywa na usitume SMS zozote. Tulia. Sawa? Na uache kulia. Tulia. Tulia. Unajua utalia mpaka upate COVID. Unaona umeanza kukohoa. Tulia. Sawa?
Sawa.
Relax. Tulia. Bado ujue huyo msee wa Karen ndio huyo msee. Unaona nimesukuma mpaka ukweli ikatoka.
Hata nimejua ni nani in fact.
Unamjua?
Nimemjua.
Ni nani huyo?
Ni beshte yake fulani ati wa shule, ananiambianga ni beshte yake na kumbe wanapatananga. Ananiambia wapatani, ati ni wa shule tu. Ako na gari.
Wewe una gari?
Mimi sina gari bado.
Mungu atakubariki na gari yako bro. Hata kama ni wallpaper tu ya picha ya gari, Mungu atakubariki na gari yako. Relax.
Sawa tu.
Sawa? So acha nicheze muziki. Then once I'm done, when I come back on air, I'll tell you what to do.
It's okay.
Sawa sawa? We. We. Hey, watu wa Karen mtuogope. Hatujalingi. 0719 739487. Hii nambari yangu ya WhatsApp ama kwenye SMS ni 24047. Ama unipigie simu kwenye 0793 047047 ndani ya chamber. Ukiachwa Achika, when I come back, we get to have our say, we get to comment. How do we help this young man? Yaani siku hizi mwanaume ananiambia nipigie mtu amwache, kumbe ni yeye ndio anaachwa. Ni nini kweli tumelaaniwa? Ah, tumelaaniwa.